Haja ya kwenda tofauti, lakini unajua mtu anatoa kauli au sio?
Ah, okay.
Alafu wewe ile kauli unaipima kwa kuangalia variables mbalimbali kwamba ina ukweli kiasi gani. Sasa of course Gamondi yeye amefundisha timu nyingi, so you have to ask yourself kwamba kwa mfano squad ya Sundowns ya 2005 2006 ambayo ndio yeye alikuwa anafundisha, akachukua nayo ubingwa.
Hilo chukua ubingwa.
Yeye walikuwa co head coaches yeye pamoja na Neil Tovey.
Neil Tovey.
Sasa ukiangalia wachezaji kwa mfano waliokuwepo, kuna mtu kama Jose Torrealba, striker Venezuela yule. Kuna mtu kama Dillon Sheppard, midfielder.
Dillon Sheppard.
Dillon Sheppard mmoja kati ya midfielders bora South Africa. Sasa hivi ni kocha wa vijana Kaizer Chiefs. Nadhani unamkumbuka center forward Roston Kilambe, Zambia.
Roston Kilambe.
Saka Tiene naye huo ndio msimu aliondoka Saka Tiene.
Cote d'Ivoire.
Kulikuwa na Teboho Mokoena, achana na huyu, kulikuwa na Teboho Mokoena mwingine.
Mokoena.
Nadhani namkumbuka Simba Marumo, ambaye baadaye South Africa, baadaye alikuja kuwa president wa Players Association pale South Africa, na alikuwa analyst pia SuperSport pale.
Zimbabwe.
Umeelewa? Kuna mtu
Sawa, hao watu nawataja Jeff, sawa. Twende kwenye hoja.
hoja
Yani so what?
Ehe, hoja yako ni ipi?
yangu ni kwamba mtu anaweza kuzungumza kwa kufikisha ujumbe fulani.
It and so what?
Sawa. Jose Mourinho anaweza kumwambia Frank Lampard kwamba wewe bwana, mimi nakuona you are equivalent to Zidane. Doesn't mean anamaanisha hivyo, lakini kuna ujumbe ambao anataka kuutuma. Sawa. Nani huyu anaitwa huyu? Jose Mario Somog. Kocha wa zamani wa Cameroon, amekwenda na Cameroon World Cup 2002. Aliwahi kusema kwamba yeye katika wachezaji wote aliwahi kuwafundisha, Mcha Hamisi Vialli ndio mchezaji mwenye kipaji kuliko wote. Kwa hiyo Jose Mourinho na makombe yake yote yale aliwahi kusema kumaliza nafasi ya pili Man United is his biggest achievement. Kwa hiyo
Yani bado hujatupatia kile ambacho anataka kukinena.
point yangu ni kwamba Maziku, wewe kwa mfano
Mbona unataka kila
Kuna kitu.
leo hii kwa mfano mimi
kitu imeshaeleweka.
Hajapata.
nikioa, sawa?
Bado hajaeleweka, hajamuelewa.
Leo hii mimi nikioa, nataka nikutolea mfano ya Kingo nijitolee mimi.
Sawa.
Nikioa mimi.
Inshallah, inshallah.
Sawa.
Lakini baada ya zile block and block ziishe. Ehe.
Sasa wewe leo ndo friji lako halijabisha.
Kwani kuna mtu kablokiwa?
No, saa ingine anakufikishia ujumbe, anafikisha ujumbe huko kwamba usini block. Muondoe.
Baba bwana mwanblock kamanda.
Yaani ondoa block.
Kamanda kablokiwa, acheni bana.
Anakusaidia.
Sijasema.
Anakusaidia.
Vitu vya kawaida hivi, vitu vya kawaida.
Tutarudi.
Yote maisha.
Jeff, haya ni mambo ya kawaida tu kwenye maisha.
Of course. Sasa of course leo hii kwa mfano mimi nikioa, huwezi kutegemea kwamba mimi yule mke wangu kuna siku naweza nikaanza kumhadisia kwamba bwana, unajua mimi nilikuwa na mchumba miaka 3 iliyopita, yule kakuzidi uzuri yule. Of course nitamwambia wewe you are the most beautiful person ambaye nimewahi kukutana na wewe.
Anyway, bado.
Hapo nimemuelewa kwamba
Au
Manake
ile kauli ya Gamondi
Umeelewa vipi?
kama tunaangalia player for player guys, maestro, hebu tu ya kweli, you can't compare Torrealba, Jose Torrealba amefika South Africa pale kacheza Sundowns, kacheza Chiefs, you can compare na Joseph Guede. Of course Guede ni mchezaji mzuri, lakini Torrealba is a superior player. Sawa. Sakati
hajazungumza Jeffrey Gamondi hajasema kwamba ana wachezaji wenye quality kubwa, ila amesema amefanya kazi au anafanya kazi kwenye timu ambayo imekamilika. Tafsiri
Amesema hivi kwamba nimefanya kazi sehemu nyingi, lakini nafurahi kwamba nimefanya kazi kwenye kikosi ambacho kina vipaji vikubwa.
tuishie tu kusema ni bora, timu bora kuliko
Kuliko vyote.
Kwani hamna vipaji?
timu zote ambazo nimepita.
There's a lot of talents.
umeelewa, akasema vipaji kuliko vyote. So na hata yeye amefanya comparison.
Yeah, there's a lot of talents pia.
So tutarudi ku investigate kwamba bana pale kulikuwa na Torrealba. Torrealba, can we put him kwenye kapu moja na Guede?
Sasa
Hivi ngoja kwanza,
Pale right back kwa
kwa nini
kocha akisema wachezaji wakubwa kuwahi kufundisha, mchezaji mkubwa ni mchezaji wa aina gani?
mfano Lomalisa, can we put,
Si ndio hiyo? Kwamba ana ubora, ni mchezaji mkubwa.
manake can we compare Lomalisa na Saka Tiene?
Wewe ni familia. Respect.